Yo, they call me Dr. Kim. Leo nimekuwa Dr. Kim, Dr. Michezo. Bana, leo swali ambalo nakuuliza bwana kwenye Sport Quiz ni kwamba mfumo wa CD4 utazisaidia vipi klabu za Simba na Yanga kutinga hatua ya nusu fainali? Kuna klabu bingwa pamoja na shirikisho. Sasa naingia ndani kuweza kuongea na dokta atuambie kwanza nini maana ya CD4. Wao unasemaje bana? Mudi Graphics ni fat hapa. Fat ni fat mdogo wangu. Fat ni fat. Yo, vipi bwana? Ujambo?
Sijambo.
Naoja kuona na dokta huko.
Sawa.
Mbona kama unataka kulia? Uko vizuri? Ah, basi sawa, ngoja nimfuate bana daktari bana hapa. Fanya daktari bana. Mudi. Tuzetu bana. Zetu hapo. Oh, what's up nigga? Mimi nakwenda zangu kumtafuta daktari hapa, anaambie nini maana ya CD4. So unajua mambo yalivyo bana, namtafuta daktari hapa. Mama daktari anapenda kukaa sana maktaba kuweza kugain oh, of course. Nimemwona bwana daktari. Bana, daktari bwana, heshima yako bwana.
Salama.
Nimefurahi bwana kukutana nawe.
Asante, nimefurahi kukuona pia.
Asante sana bana. Daktari, nimetoka kule chini nikaelekezwa bwana upo hapa kwa sababu napenda pia kujisomea somea vitu vya afya na vitu kama hivyo.
Asante, asante.
Ukiwa kama mtaalamu wa afya pia.
Ni mtaalamu wa afya ndio.
Bana, mimi kitu ambacho kimenileta hapa na kufanya kukutafuta, nataka pengine uwajuze watu ukiwa kama mtaalamu wa afya pia, nini maana ya CD4?
Kwa majina naitwa Morris Mekades. CD4 ni kifupi cha neno Cluster of Differentiation 4 ambayo tunaweza tukasema ni aina ya white blood cell ambayo tunasema ni chembechembe nyeupe za damu. Kwa jina jingine tunasema ni T helper cells, si ndio? Kwa hiyo kama ni T helper cells zinasaidia mwili katika kupambana na maambukizi. Kwa hiyo tunasema CD4 T cells zinapambana na vijidudu vinavyosababisha maambukizi, kwa mfano virusi, kwa mfano bakteria au fungus. Sasa mwili ukiwa una CD4 ziko chini, ina maana unakuwa hauwezi kupambana na maambukizi. Hiyo ndo kazi ya CD4.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi nikushukuru sana daktari.
Asante.
Na mimi nataka siku moja nikiwa mkubwa niwe kama wewe.
Karibu.
Ndio maana pia nimepiga juu hapa safi kabisa. Yes.
Karibu sana, hapa tunatoa kozi ya pharmacy. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasoma tu ukajua vitu kama hivi.
Lazima, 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 lazima bana. Bado na umri mdogo sana. Miaka mingapi naweza nikasoma?
Karibu sana.
Bana, asante bana. Mudi Graphics ni daktari hapo, ametoka mtaalamu wa afya pia. Ameelezea ni maana ya CD4. Sasa mimi jukumu lilobakia ni kuingia mtaani sasa hivi kwenda kuwauliza sasa wananchi, Yanga na Simba wakitumia mfumo wa CD4 watafanikiwa kufuzu hatua ya nusu finali kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa? CD4 ametoka kuelezea hapo mtaalamu wa afya, majibu ushayapata. Kim Sport, Mudi Graphics, Lego. Vipi bana?
Waniaje?
Umeona mkoti huo?
Nimeuona bro.
Maana yake nini?
Ah, koti fulani hivi kama wa kidaktari.
Kama la kidaktari.
Eh, babu.
Mimi mwenyewe daktari.
Ah, sure. Kweli?
Sure, sio nimevaa hii ndo maana au?
So umevaa mwanangu kaa kodi. Sikuwa kama kodi hivi.
Wewe kodi za hivi unazipata wapi bana? Bana vipi lakini wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Bongo?
Ah, brother mi Yanga.
Yanga dam dam.
Eh, babu.
Bana, Yanga anakwenda kucheza robo finali na inabidi afuzu kwenda hatua ya nusu finali. Si ndio?
Ya, kabisa iko live.
Yanga amekuwa akitumia mfumo wa 442, sometimes 351, sometimes 621. Vipi bana, wakitumia huu mfumo wa CD4 utasaidia kupata matokeo kufuzu hatua nusu finali?
Ah, brother, siko vizuri katika masuala ya football kama kochi au labda sina maarifa ya kutosha. Ila mfumo nahisi ni mzuri sana.
Mfumo wa CD4
Eh, CD4.
Huenda wakafuzu hatua nusu finali kutumia huo mfumo.
Ah, sina uhakika sana ila nahisi wanaweza kafuzu.
Unajua wachezaji hata watatu wanne hivi Young Africans kwenye mfumo wa CD4 pale kwenye C, Young Africans waweke mabeki gani bana?
Ya, nawajua. Pale kwenye C pale tunaweza kumweka Mwamnyeto pale akakaa, tukamweka Dickson Job anakaa, lakini pia tunaweza tukamweka Juma Shabani akafiti vizuri.
Juma Shabani. Kwenye D pale tunamweka nani pale?
Pale D pale hatuchezi mbali pale tunamweka Shwaboy. Tunaweza tukaja pale tukamweka Aziz Ki. Na wengine tuna viungo wengi tunaelewa.
Kwenye 4 sasa kule
Kule namweka Msonda Mayele, kwa tumeua.
CD4 imekamilika.
Imekamilika babu.
Imetisha bana. Hem, basi tujaribu Faza kutokana na uelewa wako ambao unaelewa, kwa sababu nimeona hapa pia unasoma magazeti na hili gazeti limeandikwa Brazil Simba ya robo finali ni moto. Huko unasema usajili mpya Young Africans wamtikisa Katumbi. Issue ya Nabi Juma yaibuka. Nimeona hapo unasoma soma hivi vitu. Sasa mimi nataka kufahamu hizi timu zote zimeingia hatua ya robo finali. Simba kwa upande wa klabu bingwa, Young Africans kwa upande wa shirikisho. Kwanza wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Simba Sport Club.
Naam.
Simba amekuwa na kawaida kutumia mfumo wa 4 3-2, sometimes wanatumia 5 5-4-1 kwa maana kwamba beki wanakuwa watano pale katikati, viungo wanne na forward moja. Lakini kuna mfumo mpya ambao Simba sasa hivi wanataka waje waanze kuutumia unaitwa CD4. Huu ni mfumo ambao utawasaidia Simba kuweza kufuzu katika hatua robo finali kwenda nusu finali.
Kwa jinsi tunavyoiangalia inaelekea kwamba itafanya vizuri.
Wakitumia mfumo wa CD4 kwa maana ya kwamba mabeki wanakuwa wengi sana golini, wamejazana karibu na kipa.
Ndio maana yake, kwa sababu tumeona wanajitahidi sana mabeki kuzuia fujo za mashabiki wale washambuliaji wa timu pinzani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kupenya kuingia pale. Kwa hiyo inawezekana Simba ikapasua zaidi.
Kwa hiyo CD4 inaweza kutumika pia hata kumwaga majalo kwenye pasi za mbele kule.
Kwa jinsi ilivyo inawezekana.
Bana Simba na Yanga bana robo finali. Dr. Kim hapa, they call me Dr. Kim. Chi! Wewe Mudi Graphics utawaua. Eh bana, hivi mashabiki wa timu gani?
Simba.
Simba damdam.
Yeah.
Simba anakwenda hatua ya robo finali kufuzu hatua nusu finali. Simba amekuwa akitumia mfumo wa 751, 652 na 454 4 4 4 4 2 3, lakini kuna wakati wanataka kuja na mfumo mpya wa Simba unaitwa CD4. Unahisi huu mfumo akiutumia Simba watafuzu kwenda hatua ya nusu finali?
Sana tunaamini hilo swala. Naamini hilo swala.
Sababu gani unaamini CD4 inaweza kapeleka Simba kafuzu hatua ya nusu finali?
I mean siwezi kusema sana. Ila mimi naamini itakuwa iko hivyo kwa sababu watakuwa wamebadilisha baadhi ya vitu kidogo.
Nini umesemaje hapo?
Wamebadilisha baadhi ya vitu kidogo.
Kwenye huo mfumo wa CD4.
Yeah.
Eh bana, wewe mshabiki wa Simba. Kuna CD4 pale, kuna CD4 watu kuna CD4 watu tunapangaje?
Hapo bwana, hapo hiyo CD4 bwanangu sio mfumo.
Wewe ni mfumo huo.
Ah, sio.
Sasa C, Simba nikuelimishe. C ni central defender. D ni defender, typical defender. 4 ni forward. Sasa unakata kama sio mfumo.
Ah, CD4. Hilo ni group la damu bwana.
Damu gani sasa hivi?
CD4 bwana, group la damu.
Wewe, C ni central midfielder. D ni defender, 4 ni forward. Yo, Dr. Kim, Dr. Kim, Dr. Kim, yo, Dr. Kim Sport. Yo, what's up? Bwana uze brother swali hapa. Yo brother, mambo vipi?
Shwari mwanangu, niambie.
Uzima upo?
Mimi nipo jamangu.
Kabisa yani.
Kabisa.
Shabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni mpenzi wa ni mshabiki wa timu ya Simba.
Simba.
Simba Sport Club.
Simba mpo klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Robo finali.
Ndio.
Unahisi huu mfumo wa CD4 utasaidia sana Simba kwenda katika hatua ya nusu finali ikiwa ni malengo pia?
Ndio, inasaidia hiyo. Inasaidia vizuri kabisa.
Utawasaidia kivipi huu mfumo wa CD4 Simba kwenda katika hatua ya nusu finali jinsi ambavyo wewe unautazama?
Kwa mimi pale napotazama pale, cha kwanza wanatakiwa mweke huyu nani
Nani?
huyu mtoto mdogo anamuita nani huyu?
Nani beki ama katikati ama mbele nikusaidie?
Beki namba 1 huyu.
Beki namba moja nani? Kuna pale kuna Shomari, kuna Mohamed Hussein katikati pale kuna Onyango pamoja na huyu mwingine huyu Mkongomani huyu Onyango.
Onyango. Onyango alafu afate Onyango afate na Mkongomani nani huyu?
Inonga. Inonga.
Na Inonga Ibanka.
Inonga.
Alafu watatu wamweke Mzamiru. Unaona? Alafu nne wamweke nani huyu?
Kanuti.
Yeah. Ndio.
Alafu kule mbele.
Kule mbele kabisa kuna ufungaji. Kule mbele kabisa kuna ufungaji, naona pale sana Baleki. Yeah.
Kwa hiyo hao wachezaji wakitumia huu mfumo wa CD4 wanaweza kuapply na wakapata matokeo.
Yeah, wanaweza wakapaa ndio.
Na wanaweza kaenda hatua nusu finali.
Nusu finali.
Samba Dio ikapigwa.
Sana tu vizuri.
Majalo akana mwagwa tu.
Sana tu.
Lakini unaamini timu yako inaenda nusu finali?
Naamini hilo.
100%.
100%.
Tusubiri.
Yeah.
Kuna mfumo mmoja ule Robertinho aliingia na beki sita au viungo wawili afu washambuliaji watatu. Watu wanauliza bwana mfumo vipi? Lakini sasa hivi Robertinho ametangaza kuja na mfumo mpya wa CD4. Huu unaona ni mfumo utasaidia sana Simba kufuzu katika hatua nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Ya, kwa muono wangu kidogo inaweza ikasaidia.
Ukasaidia. Kwa hiyo CD4 katasaidia sana Simba kwenda hatua nusu finali.
Naamini inaweza ikasaidia.
Young Africans bwana wanataka kubadilika sasa hivi, wewe kama vile Simba watumie kama mfumo ka CD4. Uone sasa wakatumia kama mfumo ka CD4 wataenda watafuzu hatua nusu finali.
Ndio lazima wafuzu. Kwa sababu gani? Yanga wamejipanga vizuri.
God, God, why now?
Wewe unahisi timu hizi zikitumia huu mfumo mpya ambao unatajwa kutumiwa na walimu wengi sana kule barani Ulaya, wakina Pep Guardiola wanaotumia, wakina Mikel Arteta wanaotumia huu mfumo wa CD4 utawasaidia Yanga na Simba kwenda kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali?
Ya, inaweza ikawasaidia kwa namna nyingine, lakini pia inategemeana na mpinzani anayekutana naye. Anakuwa bora kiasi gani au anakuwa na mfumo gani. Yes, inaweza ikasaidia, lakini ni kila mchezaji anatakiwa kujituma kwa namna yake, yani kadri anavyoweza ili kufika hatua fulani.
Lakini vipi una karata yako unaiona timu gani hapa kati ya Simba na Yanga inakwenda katika hatua inayofuata katika makombe haya mawili tofauti?
Kwa performance mi naona Yanga wanaweza kuendelea, lakini kwa Simba kwa namna wanavyocheza naona ni vigumu sana kuendelea.
Hata kama akitumia mfumo wa CD4 aweza akatoboa.
Ni vigumu sana kutoboa sana.
Sana kabisa. Bwana, shukrani sana bro. Mshabiki wa Azam.
Mi ni Azam FC.
Neno moja pia kwa mashabiki wa Azam.
Mi na Azam ni chama langu, nakubali kwamba kuna miaka ijayo itakuwa tishio barani Afrika.
Kabisa.
Yeah, live live.
Hivi pesa mjamuiba nyie?
Hatujamwiba bado.
Bwana poa poa. Poa poa. Bwana tunaendelea pale pale tulipoishia. Dr. Kim, Dr. Kim, Dr. Kim. Wo wo wo. Ha. Chi. Wo wo. Alafu napiga hivi. Robertinho ametangaza sasa hivi kwamba atatumia mfumo wa CD4 kwa ajili ya kufuzu kwenda katika hatua ya nusu finali. Wewe unahisi huu mfumo utaisaidia Simba kwenda katika hatua hiyo nusu finali?
Huu mfumo huu hapa lazima Simba itoboe tu kwenda robo finali.
Yaani kwa maana huu mfumo wa CD4.
Mfumo wa CD4 lazima
Na huu mfumo unatajwa kwamba wachezaji wanakuwa wanamwaga sana majalo, yani wanadumkiza sana mipira mbele. Beki wanakuwa wengi wamejishindilia huku kwa golikipa. Wewe unahisi pia itaisaidia hii kwa maana beki mwalimu akiwaweka wengi wajazana afu forward tu mmoja.
Itasaidia hiyo kwa sababu si ndio anawapanga yeye mwenyewe ikiwa kwamba yeye ndio mwalimu. Ina maana lazima isaidie tu. Lazima watoboe. Kwa
Unalipi hasa la kuzungumza la kumwambia Robertinho ambaye anakwenda kutumia huo mfumo wa CD4?
mimi nawaambia kaze buti, tuendelee kukaza buti tu ili tutoboe.
Brazil Robertinho unamwambia hivyo, Riviera.
Namwambia namna hiyo.
Lakini unaamini kabisa matoboa nusu finali nyinyi?
Yaani uhakika, hiyo mimi naamini hilo kabisa, yani uhakika.
Kabisa. Bwana, shukrani sana brother. Kuna mfumo mpya nataka kutumia bwana Nabi. Huo mfumo unaitwa Central Defender kwa maana ya C, alafu defender kwa maana ya D, alafu forward kwa maana ya 4. Yaani kifupi ni CD4. Unahisi huu mfumo utamsaidia Nabi kufuzu hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho? Jibu yani tu yes au no.
Kama yeye anaona utamsaidia, anaweza kautumia tu.
Na ukamsaidia.
Ukamsaidia. Kwa sababu
Mara wa
unaweza ukamsaidia huo mfumo.
kufuzu hatua ya robo nusu finali.
Atafuzu, atafuzu. Atafuzu.
Kwa maana kwamba ule mfumo una support kutumia washambuliaji wengi sana kukaa nyuma afu mabeki kwa mbele.
Kuna nini kibala wewe? Kata hiyo. CD4 wana.
Vipi lakini aka mfumo walikokatangaza Simba na wenyewe kutumia pamoja na Yanga, yani aka kahamasa akakutumia mfumo wa CD4. Watafuzu nusu finali au wa CD4, yani central defender, defender forward.
Mi bwana ndo nakasikia kwako.
Kwa nini sasa? Unajua kusikia hapo jana kametangazwa kama hamasa pia.
Hapana, hapana.
Lakini vipi katatia ile chachu na ndimu ya kufuzu watu nusu finali? Mbona kama una kitu hivi kina una wasiwasi?
Ndio, inaweza. Niko najaribu kutafakari ni aina gani ya mfumo huu ambao
Huo mfumo umetoka Qatar. Unaotumia sana Spain.
CD4.
Tunaomba utusaidie. Mimi mwenyewe
CD4. CD4 iseni kama ni kipimo bwana. Acha mambo yako. CD4 ni nini?
Ndio. Nini? Hebu tuambie. Maana nimekwambia mfumo unakataa.
So mbegu, hem nielewe. CD4 ni no. CD4 ni relax kwanza. CD4 ni mgonjwa wa HIV. Ndio anapimwa CD4 zile, kuna wakati zinapanda na kushuka, ndio CD4.
Ndio CD4.
Ndio maana nilikuwa natafuta mfumo gani.
Bana nipe tano mwanangu. Simba wamefuzu hatua ya robo finali ya Klabu Bingwa barani Afrika, si ndio?
Yeah.
Unalifahamu hilo?
Tunalifahamu.
Na Simba bwana Mwalimu Robertinho kutoka kule Brazil ametangaza jana jinsi ambavyo anakuja na mfumo mpya, mfumo wa kimkakati wa kuivaa nusu finali, robo finali kwenda hatua ya robo finali. Mfumo wenyewe unaitwa CD4 kwa maana ya central midfielder, defender pamoja na forward. Wewe unahisi mfumo utamsaidia nanili Robertinho kwenda katika hatua ya nusu finali kweli?
Kuhusu mfumo, nafikiri kocha anaangalia wachezaji wake na anajua akiingia na mfumo huu kutokana na aina ya wachezaji alionao anaweza akaperform na akafanya kitu. Kwa hiyo hilo swala la mfumo, nafikiri kocha kama ameona inafaa, basi kama wana Simba wadau, sisi tutamsupport. Yule ni kocha, ni mtaalamu zaidi. Kwa hiyo hapo tuache utaalamu ufanye kazi yake.
Kwenye huo mfumo sasa wa CD4, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hapo baadaye mtu alalamika kwamba oh, sijui mfumo wa CD4 umezingua na nini kama vitu kama hivyo.
Sasa ukisema CD4 sio mfumo.
Ni procedure hizo katika mpira.
Hapana.
Maana yani C maana yake ya central midfielder, alafu D defender, 4 ni forward. Yaani ni kama vile CM, yani central midfielder, yani kama alivyo Dickson Job ama Mwamnyeto.
Sasa anaweza kaingia na mfumo huo lakini akabadilika kutokana na aina ya game anaocheza. Kama ataona ile game
Ndio.
ndani na mfumo anaweza akafanya mfumo. Simba na mifumo mingi.
Bwana, shukrani sana bro.
Asante sana.
Upo?
Mimi sina.
Umetulia?
Niambie mhandisi wa habari.
Safi kabisa bwana nili ndugu mwananchi.
Baraza sipacheki gunia nzito mzee. 250 tano.
Gunia. Gunia gani?
Gari hiyo inaondoka hiyo. Hata wewe pia upo?
Nipo.
Na wewe mwenyewe upo?
Nipo bwana.
Basi sasa. Tuongee nini tena?
Wewe mshabiki wa timu gani?
Da. Mimi naona kweli rafiki yangu. Wewe mambo mengi sana.
Wewe mshabiki wa timu gani? Wewe mshabiki wa timu gani?
Ndio paparazi hiyo.
Yaani
Wazungumzao kama nyinyi.
Simba na Yanga unashabikia timu gani?
Simba?
Na Yanga. Unashabikia timu gani?
Masiala tu mwanangu.
Basi. Kwa hiyo anaenda robo finali nani hapa?
Yani huwezi kupandisha looks yani. Live.
Live. Bwana umeua.
Uwe tu.
Wewe hapo Simba na nusu finali hapa. Wewe ndo nani bwana?
Mimi bwana naitwa Bwana Majija.
Mwana Majija. Mzee kumwaga majalo.
Ndio mimi.
Una timu unashabikia wewe?
Hamna.
Wewe unashabikia nini?
Umekosa rafiki yangu kupika kwenye masuala ya nani ndafu.
Bwana mwanangu umeua. Una baya.
Unachagua.
Una baya babu.
Kweli.
Baba una baya, umeua. Ngapi hizi baba?
Unachagua.
Hizi ngapi?
Uweze kupata ndo kwamba ikawa jibu lake yule mwenye mafanikio kama hayo. Mwenye mafanikio kama hayo.
Hizi ngapi?
Yaani nakwambia hivi, hayo mafanikio kama hayo huwezi kupata yani. Ni kweli. Tangaze nini? Nimekutangazia gari linaloondoka. Sema wewe mwenyewe, mimi nikusikilize, mimi unaletea, mimi naona gozi gozi tu.
Gozi gozi.
Wewe ndio unataka unieleze bwana nini nini.
Mimi nimekueleza hivi.
Yaani gari linaondoka.
Mimi nimekwambia hivi. Kati ya wewe kati ya Simba na Yanga unashabikia timu gani?
Ndio hayo sasa, mimi nakwambia vizuri, tunajibizana hapa mzee. Sio wewe unajifanya kama usikiki, lakini unasikika kabisa kama umeshaelezea ile kule inaondoka, yani ndio unavyosema yani.
Ile gari. Nakuja brother.
Haya poa.
Alo nimepigwa leo, nimewezwa babu. Dr. Kim Mudi, hamna, nimepigwa. Nakuja baadaye, nisubiri. Na hivi inakuwaje mtu anakosea kama jinsi ambavyo mbona mshikaji wangu hapa nimemuuliza swali amekosea. IQ yake inakuwa ni ndogo ama inakuwa ni vipi?
Sio IQ, wakati mwingine kuna kitu kinaitwa technique. Mbinu ya tunasema technique to tackle the question. Yaani ni mbinu ya kulidadavua swali ulilomuuliza. Lakini pia unapokuwa unamuuliza mtu, kuna wengine ni slow learner, wengine ni fast learner, na maanisha kuna wale ambao wanaelewa haraka na wale wanaelewa taratibu na wale ambao wanauelewa mdogo. Hivyo kwa unapokuwa unamuuliza swali, Moja, hakuexpect kwamba unamuuliza swali gani. Kwa hiyo sio kwamba labda hana akili, ila ameshindwa kuli tackle lile swali, yani kulidadavua swali lako unamaanisha nini.
Kuna mwingine unakuta mpaka unamaliza ndo anashtuka. Ah, bwana hapa nimekosea. Hiyo IQ yake inakuwaje mimi?
Narejea sasa kule kwenye ile slow learner. Ninapozungumzia slow learner, kwamba unavyozidi kumfundisha mtu kadri unavyoenda taratibu taratibu, ile akili yake ndio inafunguka, anakuja kupata concept kwamba kumbe nilikuwa naambiwa.
Kwa mimi na swali hapa, nikikuuliza wewe unaweza kunijibu?
Yes, naweza nikakuuliza ili mradi nina knowledge na kile unachoniuliza.
Hivi ndani ya Blue Band kuna mchanganyiko wa vitu gani mule? Mimi nataka nifahamu.
Blue Band. Au sasa kuna wataalamu wamesoma kuna kitu kinaitwa food nutrition. Hao ndio ambao wanadili na component ambazo zinawekwa kwenye Blue Band.
Niliambiwa na mshikaji wangu mmoja kwamba ndani ya Blue Band kuna kitu kinaitwa makomamanga pamoja na maboga. Ndio ametengeneza ile Blue Band.
Makomamanga?
Na maboga.
Kwanza hapo kwanza hilo neno tunaita compound word kwa sisi tuliosoma language. Kuna brew afu kuna band. Kwani vitu
Kwa hiyo kuna mtu ananiambia ni kwenye Blue Band mule kuna makomamanga na maboga, yani kisayansi, yani ndio yametoa ile kitu inaitwa Blue Band. Na ndio maana mtoto hawezi kula komamanga wala hawezi kula boga, anachuaga Blue Band anaenda kwenye uji.
Ili ananilie. Na sasa hiyo ni science nyingine ya mtu mwingine ambao amesoma. Ndio maana nikwambia hao watu wanaodili na hivyo vitu ni wale watu wanaosoma mambo ya food science. Yes, mimi sina knowledge kabisa na kuhusiana na mambo ya food, mchanganyiko wa hivyo vyakula. Yes.
Sasa bwana umetisha.
Yeah, asante. Unaitwa nani?
Noma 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 bwana, hiyo ni Sport Quiz ya Uyui Digital. Mimi naitwa Kim Kimwaga Shaban, Kim Sport, mtoto mchonga miko. Unaweza kuniita hivyo, the man from another state, B Ambos maanisha Telito Ulimudi Graphics nyuma ya kamera. Watu wanatikisika, wamekutana na Dr. Kim leo. Wanaambia paka mifumo ya CD4. Sasa hatari kweli kweli. Kama alivyomshuhudia pale daktari mwanzoni kabisa akieleza nini maana ya CD4. Hiyo ndo maana ya CD4. Mambo ya mipira formation, ushaona bana CD4 kango ni mfumo bana, Yanga na Simba. Bwana mazalilisha nyinyi mashabiki jamani. Why lakini? Bana, till next time. Chi.